Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na ripoti ambayo imeweza kutolewa na kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Roberto Oliveira, wenyewe hupenda kumuita Robertinho, ambapo kocha huyu ameweza kutoa ripoti ya usajili wa wachezaji wapya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo katika ripoti yake basi ameweza kuorodhesha orodha ya wachezaji ambao anataka asajiliwe ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na orodha ya wachezaji ambao anataka watemwe ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi mwishoni mwa msimu. Lakini katika orodha hii tutakwenda kukutajia siku ya leo, kwa sababu kocha huyu Robertinho ameweza kupewa dhamana na kocha mkuu ameweza kupewa dhamana na mwekezaji ama bosi wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji kwamba yeye ndiye atakayeamua usajili wa msimu, kwa sababu wanataka kuiona Simba ikijengwa chini ya kocha Robertinho Oliveira. Hata kocha mwenyewe ameweza kufunguka miongoni mwa klabu ambao wanavutiwa sana kuifundisha ni klabu hii. Kwa hiyo ana mipango mikubwa ya kufanya vizuri na klabu hii ya soka ya Simba Sports Club. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama wewe ni kipenzi wa Simba Sports Club, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment, wewe unaifuatilia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani? Tunaamini mshabiki wa kweli mwenye mapenzi ya kweli na klabu ya soka ya Simba basi atakwenda kulike video hii, alafu atakwenda kukomenti yeye ni mshabiki wa Simba akiwa maeneo gani. Kisha shuka hapo kwenye comment, endelea kukomenti unaifuatilia Simba ukiwa pande zipi katika engo za dunia hii. Kwa hiyo shuka hapo chini ka comment kudhihirisha wewe ni mwana Simba kindaki ndaki na mwanafamilia wa Simba, kuungana na wanafamilia wa Simba wengine waliopo katika engo za dunia hii. Sasa tukirudi katika ripoti ambayo kocha mkuu Roberto Oliveira ameweza kuitoa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ameomba aletewe golikipa mmoja, ameomba aletewe beki wa katikati, ameomba kuletewa fullback ya pembeni, ameomba kuletewa kiungo mmoja mkabaji, ameomba aletewe mawinga washambuliaji wawili, lakini katika eneo la striker hajaomba kuletewa mshambuliaji kwa sababu anawaamini washambuliaji wake Moses Phiri, mchezaji anayofahamika kwa jina la John Raphael Bocco, bila kumsahau mchezaji mwingine ni mchezaji ambaye Simba imeweza kumsajili kwa sasa. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji ambaye ni nyota na kipenzi cha mashabiki wengi kutokana na jinsi ambavyo anafunga. Hapa tukienda kumwongelea Jean Othos Baleke, ambapo tunashuhudia mchezaji huyu kwa sasa ni mali ya Simba mpaka 2025. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba wameweza kumbakiza mchezaji huyu ambaye alijiunga Simba kwa mkopo. Sasa tukirudi katika ripoti ambayo kocha ameweza kuitoa, ni ripoti kuhusiana na orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kutemwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa mujibu wa kocha huyu, hana mpango wa kuwatumia wachezaji hawa. Wachezaji hawa ni kama Nasoro Kapama, mchezaji mwingine ni Habibu Kiombo, Ismaeli Sawadogo, Augustine Okrah. Hao ndio wachezaji ambao kwa upande mwingine kocha huyu hana mpango wa kuwatumia. Lakini ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuna wachezaji wameomba kuvunja mkataba na kuondoka. Hapa tukienda kumwongelea Joash Onyango, mchezaji mwingine ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Beno Kakolanya, bila kumsahau Gadiel Michael Mbaga anakwenda kumaliza mkataba na Simba, hawako tayari kumwongezea mkataba Gadiel Michael Mbaga. Na za ndani kabisa ni kwamba Moses Phiri aliomba kuvunja mkataba na Pape Ousmane Sakho, lakini wachezaji hawa kupitia wekundu wa Msimbazi wakaweza kuwa si waendelee kusalia kwa sababu bado wana mipango ya kuitumikia Simba, yani Simba wana mipango na wachezaji hawa, kwa hiyo wasiondoke. Kwa hiyo hao ndio wachezaji ambao Simba wameweza kuwabakiza, lakini ripoti kamili ndio hivyo: Beno Kakolanya, Gadiel Michael, Nasoro Kapama, Bibu Kiombo, Mohamed Ouattara, Ismail Sawadogo, Augustine Okrah, wachezaji hawa Hawatakuwepo Simba msimu ujao. Lakini Peter Banda na Joash Onyango ni 50% kubaki, 50% kuondoka, kwa sababu bado wapo katika mazungumzo na wekundu wa Msimbazi, huku Peter Banda Simba ikitaka kumtoa kwa mkopo, na kwa upande mwingine Peter Banda yeye bado anataka kusalia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Onyango aliomba kuondoka, baadhi ya viongozi wanataka endelee kusalia, wengine wakitaka Onyango aondoke. Bwana, shuka eneo la comment kama ni mshabiki wa Simba, je, Onyango aondoke ama abakie? Sasa turudi katika ripoti ya wachezaji ambao Simba itakwenda kuwasajili kwa mujibu wa mapendekezo ya kocha wanaofahamika kwa jina la Roberto Oliveira. Mchezaji wa kwanza ni Sospeter Bajana. Sospeter Bajana ni mchezaji raia wa Tanzania ambaye anamudu katika kiungo mkabaji. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine anahusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi kwa sababu amegoma kuongeza mkataba na klabu ya soka ya Azam, na za ndani kabisa ameweza kuonekana akiwa amevalia jezi ya wekundu wa Msimbazi na kama alikuwa akisaini mkataba hivi. Ni pendekezo la kocha Roberto Oliveira, aliweza kuongea na kijana huyu na kuvutiwa na uwezo wake. Kwa hiyo katika ripoti yake jina la Bajana lipo. Lakini mchezaji mwingine ni beki wa katikati Thierry Manzi. Kocha anaofahamika kwa jina la Robertinho Oliveira ameweza kulipendekeza jina la Thierry Manzi. Thierry Manzi ni beki wa katikati kutokea katika nchi ya Rwanda, ambapo tunashuhudia katika timu ya taifa ya Rwanda piga ua anaanza na beki huyu tunaona kwa upande mwingine ana uwezo mkubwa. Amecheza katika klabu ya Rayon Sports akifanya kazi na kocha Roberto Oliveira wakati akifundisha Rayon Sports. Bila kusahau tunaona kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Roberto Oliveira ameweza kulipendekeza jina la Thierry Manzi. Lakini beki mwingine ambaye kocha huyu ameweza kumpendekeza ni Nasika Fasika Idumba, ambapo tunamwona Nathan Fasika Idumba ni beki wa katikati kutokea katika klabu ya Cape Town City ya Afrika Kusini. Beki huyu anakwenda kumaliza mkataba na amekuwa mara kadhaa akitumikia timu ya taifa ya DR Congo. Beki huyu tunaona kwa upande mwingine anahusishwa kujiunga na klabu ya soka Simba kwa sababu ameuambia uongozi wa Cape Town City anataka kuondoka kwa ajili ya kwenda kutafuta changamoto nyingine kwa sababu ya kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu Cape Town City haishiriki ligi ya mabingwa. Kwa hiyo mchezaji huyu anaamini akijiunga na miamba ya soka ya Simba atakwenda kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiachana beki huyu Nasika Fasika Idumba, klabu ya soka ya Simba inahusishwa kukamilisha usajili wa golikipa Alfred Mudekereza kwa mapendekezo ya ripoti ya kocha Roberto Oliveira, ambapo Alfred Mudekereza ni golikipa kutokea katika nchi ya Uganda ambaye kwa upande mwingine tunaona huyu atakwenda kuchukua nafasi ya golikipa anayefahamika kwa jina la Aishi Manula ambaye amefanyiwa operation ya nyama za paja na atakuwa nje ya uwanja kwa miezi 4 kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Simba za ndani kabisa imekamilisha usajili wa golikipa huyu Alfred Mudekereza ambaye kwa Vipers ni golikipa namba 2. Simba wakiamini kwamba atakaporejea golikipa Manula ataendelea kupata nafasi yake ya kwanza, huku Mudekereza akikamata nafasi ya pili katika magolikipa wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu Beno Kakolanya anaondoka. Kwa hiyo Simba ni muda sasa wa kumbakisha wa kumsajili Alfred Mudekereza akasaidiana na Ali Salim, huku Manula akiendelea kurecover. Ukiachana Alfred Mudekereza ambaye kocha aliweza kumpendekeza, basi mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Eric Kabwe. Eric Kabwe za ndani kabisa ni kwamba kiungo huyu ama winga huyu mshambuliaji kutokea katika nchi ya Kongo ameweza kukamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi akitokea Vita Club ama AS Vita, ambapo tunamshuhudia mchezaji huyu za ndani kabisa tayari ameshawaaga viongozi wa AS Vita kwa sababu amemaliza mkataba na hakuwa tayari kuongeza mkataba. Za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu amelamba dili la kujiunga na Wekundu wa Msimbazi kwa mkataba wa miaka 2. Hao ndio wachezaji ambao kwa sasa Simba imeweza kuwafuatilia kwa ripoti kutoka kwa kocha Roberto Oliveira. Lakini katika ripoti ya kocha Robertinho Oliveira ameweza kuwapendekeza mawinga wa 4 hatari barani Afrika. Na katika ripoti hii basi Simba inahitaji kusajili mawinga wawili. Kwa hiyo katika orodha yake basi hao ndio mawinga wanne ambao kocha ameweza kuwapendekeza. Winga wa kwanza ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Milton Karisa. Milton Karisa ni winga kutokea katika nchi ya Uganda akiwa anaitumikia Vipers na ndiye team captain. Milton Karisa ana uwezo mkubwa sana wa kucheza. Mchezaji huyu tunaona ana uwezo wa kucheza namba 7, namba 11 na namba 9. Ni mchezaji ambaye ni hatari sana 1v1 anaposimama na beki anaweza kumchambua, ana nguvu, ana kasi, anapiga mashuti. Kwa hiyo kocha Roberto ameweza kumpendekeza Milton Karisa. Lakini katika ripoti yake Kuna jina la Makabi Lilepo. Makabi Lilepo ameomba kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani. Za ndani kabisa ni kwamba kule kuna machafuko ya hali ya hewa. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine wachezaji wengi wa Al Hilal wameomba kuvunja mkataba. Za ndani kabisa kocha Roberto ameweza kulipendekeza jina la Makabi Lilepo ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambao wana kasi, anapiga mashuti na ana nguvu na ana skills. Mchezaji huyu tunaona za ndani kabisa ni miongoni mwa mawinga wanne ambao kocha Roberto ameweza kuwapendekeza. Lakini winga wa tatu ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Leandre Onana Esomba. Leandre Onana Esomba ni winga kutoka katika klabu ya soka ya Rayon Sport. Kwa sasa ndiye kinara katika orodha katika mabao kunako ligi kuu ya nchini Rwanda, ambapo amefunga magoli 15 na kutoa asisti 10. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine ana kasi, ana skills, ameshawahi kufanya kazi na kocha Roberto Oliveira katika kikosi cha Rayon Sports. Kwa hiyo kocha Roberto naye pia ameweza kulipendekeza jina la mchezaji Andre Onana, na za ndani kabisa kila kitu kinakwenda sawa, mazungumzo baina ya Simba na mchezaji huyu Andre Onana. Lakini winga wa nne ambaye kocha Roberto ameweza kumpendekeza ni winga kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Hapa tukienda kumuongelea mchezaji Carmo Aubin. Carmo Aubin ni winga ambaye anatumia mguu wa kushoto, ana kasi, ana nguvu, anapiga mashuti. Kwa hiyo unaona kwa upande mwingine kocha huyu naye pia ameweza kumpendekeza winga huyu ambaye anaitumikia klabu ya soka ya ASEC Mimosas akiwa amefunga magoli 3 katika kampeni ya mashindano makubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, na kunako ligi ya kwao amecheza mechi 2 na kufunga magoli 4 na amejiunga na ASEC Mimosas katika dirisha hili dogo la usajili. Kwa hiyo ametumikia ASEC Mimosas mechi 10, katika mechi 10 amefunga magoli 7. Ni mchezaji ambaye anacheza eneo la pembeni, ana kasi, ana skills. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao kocha Roberto ameweza kuwapendekeza katika eneo la mawinga washambuliaji. Kwa hiyo hebu nenda eneo la comment, ka comment kama ni mdau wa Simba katika mawinga hao wanne, yani mchezaji anaofahamika kwa jina la Aubin, Milton Karisa, Makabi Lilepo na Andre Onana, Simba inatakiwa kuwasajili wawili. Je, wewe unawashauri viongozi wa Simba wawasajili wa mawinga wapi wawili katika hao wanne? Shuka eneo la comment, kama ni Onana na Lilepo comment hapo, kama ni Karisa na Aubin ama Karisa na Lilepo ama Karisa na nani, wewe nenda eneo la comment hapo kwa comment, unatamani kuiona Simba ikiwa usajili mawinga gani wawili katika hao wanne ambao wamependekezwa na kocha Roberto Oliveira. Nenda eneo la comment ka comment. Hii ni Top 5 Media. Kama bado hujasubscribe, hebu subscribe kisha like, kushare na video hii katika magrupu ya WhatsApp. Asante, bye bye.